Mwanangu, mimi naona ni mtu wa kufa tu sasa, maana hali hii ninayoiona si ya kupona.
Mama, usiseme hivyo mama.
Hapana mwanangu, acha niseme, mimi naona nitakufa tu, lakini hata nikifa mwanangu, naomba uende kwenye falme ya Radi ukawaeleze mimi ni mtoto wa Ndete, mfalme atakusaidia.
Sawa mama, lakini mimi siamini kama utakufa. Mimi ninachokiamini baba yangu kaniacha na wewe uniangalie. Ukisema wewe unakufa, ukizingatia na baba naye amefariki, nani nitakayebaki naye mimi? Mama, usiseme hivyo, we bado upo. Sawa mama?
Mwanangu, ninachokiongea na maana. Hebu shika hii.
Nyamwage, unajua unachokifanya hiki ni hatari. Yaani ni hatari kwako wewe, ni hatari kwangu mimi. Sawa, najua unanipenda, unanipenda sana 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 sana. Ila kumbuka tunachokifanya sio kitu cha kiungwana. Sasa basi, unajua fika kabisa kaka ndo mida yake ya kurudi, anaondoka usiku anarudi asubuhi. Na kama kukaa kufurahi, tumefurahi sana. Kwa hiyo jiandae uondoke. Je, umenipata? Nyamwage. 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 Nani?
Ikwilili.
Wewe.
Unajua ina maana gani hiyo mwanangu?
Hapana, sijui maana yake.
Maana yake hiyo ni kumbukumbu kwa usia huu ninaokwenda kukupa. La kwanza, unapokaribishwa chakula mara moja usile mpaka ukaribishwe mara tatu. La pili, unapowaona wanandoa wanasalitiana, wewe usitie neno lolote lile, hata kama uliwashuhudia kwa macho yako. La tatu, unatakiwa useme ukweli, japo ukweli unauma. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Mwanangu, unanielewa? Unanielewa mwanangu?
Mama, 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 nimekuelewa mama.
Unanielewa mwanangu?
Mama. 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 Mama! Mama!
Buri,
Telebu.
na mazungumzo na wewe, naomba nipite ndani.
Samahani kaka. Mchumba wangu amekuja. Na ndio maana unaniona niko hivi. Naomba nikajistiri basi tuje tuongee.
Zambe na zambe, tokoli na tokoli. Zumuni la kutia hapa ni juu ya fimbo. Iangalie fimbo. Iangalie vizuri sana. Hii fimbo inatakiwa itunzwe, isipotee. Hizi fimbo ziko 7. Kwenye kila falme kuna fimbo moja. Himaya yetu iko hii. Umeelewa? Falme ya Ladi, Falme ya Tokoli na falme ya Ngendo. Hii fimbo inatakiwa itunzwe sana. Mnaelewa? Mwalimu Baba kabla hajafariki, hii fimbo walikabidhiwa na mababu wa mababu. Namaanisha babu yetu sisi, mimi na wewe. Jitahidi sana fimbo isipotee. Lakini pia zingatia, na siku ya tatu tu tukanakabidhiwe ufalme. Ikipotea fimbo, ufalme wetu umepotea wote.
Nimekuelewa sana. Lakini unawezaje kutumikia huu ufalme bila kuwa na malkia? Na naelewa kabisa katika hii himaya yetu mtu hawezi kuwa mfalme pasi na kuwa na malkia.
Kaka, mbona unaonekana kama mtu aliyochanganyikiwa? Ah? Nini shida?
Shida ipo. Nilimwaga mke wangu naenda kwenye lindo nyumbani kwa mfalme. Lakini baada ya kufika kwenye lindo, zamu yangu alinipokea Bwana Rufiji. Nikaona sawa. Ila niliporudi nyumbani, mke wangu sikumkuta. Usiku mzima mdogo wangu nilala peke yangu, mke wangu hajarudi. Na ndio maana lengo la kuja hapa nyumbani kwako.
Kwa hiyo nyumbani hayupo.
Hayupo. Na ndio maana nimeweza kufika hapa nyumbani kwako. Na dhamira yangu kuwa ambao nimeweza kufika hapa nyumbani kwako, nahitaji niweze kukaa na wewe hapa nyumbani kwako, ili mradi niweze kujua mke wangu anarudi saa ngapi.
Nimekuelewa. Jambo zuri sana. Umewaza, umefikiria, umeniuliza. Nitapiga mbio. Nitapiga mbio, watu wote watakusanyika uwanjani. Alafu itapigwa ngoma. Binti mwenye kiuno kizuri atakayecheza, huyo ndo atakuwa malkia. Unajua napenda kiuno nyigu.
Sawa, hayo ni machaguo yako, siwezi kukuingilia. Ila tu wakati unachagua, angalia usikosee kuchagua.
Sawa.
Mimi nipo ndani.
Sawa. Kachoka.
Labeka.
Unasemaje?
Siwezi kupingana na maamuzi yako mkuu.
Nawe pia unatakiwa uoe. Kwenye ngoma tumia fursa.
Hiyo mbaya hiyo. Unaona bwana? Kwa nini nasema hiyo ni mbaya? Yule ni binadamu, ana familia, ana wazazi. Hasa kirahisi rahisi tu kaka useme tu ukae ndani hapa, mpaka muda atarudi. Je, asiporudi? Mimi mawazo hapa kukusaidia, na ninavyofikiria mimi nahisi yule shemeji ana mtu yule. Ana mwanaume.
Kuna kitu nimehisi. Siku moja niishe kumkuta Ngonja akiwa yuko na mke wangu.
Tulia.
Mme wangu, ngoja niende, asije akatuhisi vibaya, sawa? Bure.
Terebu.
Samahani mme wangu, usinifikirie vibaya. Nilikuwa namuuliza tu kitu yule.
Unajua sio kila mwanamke ambaye anasimama na mwanaume wanazungumzia mahusiano. Nimekuzuia hapa kwa sababu naelewa kitu ambacho kingeenda kutokea pale si kizuri. Tunakutegemea sana, mlinzi mkuu wa mfalme katika himaya yetu.
Sawa.
Tunaweza tukaenda. Kwa maneno yako inaonyesha dhahiri shahiri kwamba yuko na mke wangu. Acha nikamwone.
Lakini Nyawage, hiki tunachokifanya sio kitu kizuri. Yaani hakipendezi kwenye ukoo wala kwa watu wanaotuzunguka zunguka hapa, hakipendezi. Umeona? Na usisahau wewe ni mke wa kakaangu. Umeona bwana? Kwa hiyo aka kamchezo sio tukazoea kucheza cheza kila mara mara, ni hatari.
Lakini Kibiti, nilishakwambia kakako hanilidhishi kabisa. Wewe ndio mwanaume unayeniridhisha sana. Na ufahamu kabisa Kibiti, nimekukumbuka mwenzio na hamu na wewe. Kidogo tu.
Yaani
Buli,
Terebu,
vipi, kuna kosa lolote nimelifanya katika ngome ya kifalme? Maana ujio wako sio wa kawaida.
hakuna kosa ulifanya kwenye ngome ya ufalme, lakini umeweza kunikosea mimi. Mara mwisho nilikuona uko na mke wangu porini, njia kuelekea kisimani. Unaweza ukaniambia ulikuwa unazungumza nini na mwanamke wangu?
Hakuna mazungumzo yote tuliyozungumza zaidi ya yeye kuniuliza swali, na baada ya kumjibu swali, mimi nikaelekea zangu porini kuangalia majengo yangu.
Ina maana huna mahusiano yote ya kimapenzi na mke wangu?
Sina mahusiano naye, na kwa kuthibitisha hilo, na kuruhusu uingie ndani mwangu ukamwangalie mkeo.
Sasa atakuwa ameelekea wapi mke wangu?
Mlinzi mkuu wa mfalme, mimi siwezi kufahamu kwa hilo.
Sawa, lakini nikibaini kwamba mke wangu uko naye, ardhi itafunuka chini juu.
Mnuke, umelewa?
Hapa iko vizuri mfalme.
Umelewa?
Haki ya Mungu mimi sijanywa.
Gangamala, nyanyua mguu mmoja juu.
Hapo kwa kunyanyua utanisamehe. Hapa kidogo hapa ninajibu. Naomba unisamehe, sitaweza.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka ujue hakuna mfalme bila malkia.
Ah, sawa.
Nataka upige mbio, utangaze watu wote waje hapa. Tena tangaza kabisa, wale wanawake wazuri wanajua kucheza kwenye viuno nyigu. Unajua mimi napenda kiuno nyigu.
Mimi nakuelewa mfalme, wewe unapenda viuno vya dondola.
Fanya hiyo kazi.
Sawa. Nimekuelewa mheshimiwa mfalme, ama shida ama shida. Utafikia hapo mfalme Kidodombi.
Ameelewa yule. Hivi ataweza kazi?
Ataweza mfalme wangu, maana pombe inachangamsha akili, pia inaweza ikamfanya akafanya kazi bila ya kuchoka.
Nimekuelewa na wewe.
Nilikoenda sijamkuta, ndio maana nimeweza kurudi hapa. Najiuliza mke wangu atakuwa ameenda wapi.
Chamkuta. Basi kaka, tumsubiri tu atarudi.
Tumsubirie? Tunamsubiria vipi?
Yaani hapo kaka hujanielewa. Kumbuka wewe ni mlinzi wa mfalme. Na umeondoka toka jana umesema. Mpaka sasa haujaonekana kwa mfalme. Ndio maana nimekwambia tumsubiri atarudi, ili mradi wewe uendelee na majukumu ya kumlinda mfalme. Sasa kaka yangu kikaa huko, si matatizo hayo mengine hayo, ukisema usiende kwa mfalme saizi umtafute. Na ukumbuke wewe ndiye mlinzi mkuu wa mfalme. Je, mfalme limempata tatizo? Kakaangu, si utakuwa matatizoni?
Nachohitaji basi niingie ndani wala unipumzike. Kwani bado yupo?
Yani yupo.
Huyo ni binti wa nani ambaye unaweza ukamiliki ndani muda mrefu kwa kumtumia? Ama ndio sababu inakusababisha usioe, si ndio?
Kakaangu mimi kuwa nitaoa. Nitaoa tu. Mungu akileta heri yake hapo mbele mimi nitaoa mdogo wako, nitaoa bana.
Hakuna kilichoharibika. Basi nahitaji unitambulishe, anifahamu kama mimi ni kakako naitwa Ikulili. Endapo siku yote nimekutana naye barabarani kuna changamoto yoyote niweze kumsaidia.
Kaka, unajua kaka yangu bwana, siwezi kuvunjia heshima hivyo. Umeona bwana, na hususani sasa hivi kalala. Labda angekuwa macho ningemuita hapa ungemuona. Na kitu kingine siwezi kumtambulisha hivyo juu juu. Nataka japo nimlete nyumbani umuone kiheshima, unchinjie kuku kaka nini. Umeona bwana, ndo nataka nifanye hivyo. Sasa ukisema juu hivi hivi sio kiheshima na tamaduni zetu hazistaki hivyo kaka.
Sawa, ila msalimie.
Wewe ni nani?
Naitwa Ndupe.
Unaonekana ni mgeni katika himaya yetu.
Ndiyo.
Unataka nini?
Nimetumwa na mama yangu. Nimeambiwa nije katika ardhi hii ya Radi nikutane na mfalme. Alafu baada ya kukutana naye mfalme nimwambie mimi mtoto wa Ndete.
Unamtaka mtawala wa ardhi ya Radi? Anajua juu ya ujio wako?
Jue wapi? Ndio maana nakwambiaje, kanituma mama. Mbwa.
Mkamateni. Aya, ongoza. Ongoza!
Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi uko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia.
Ukiwa hujaolewa usiseme umerogwa. Kiuno chako ndio tiba kwa mfalme. Jamani, kesho mje, na waomba jamani, muwai. Mfalme si mnajua ana mwanamke anahitaji malikia mwenye kiuno kaa cha nyigu. Jamani jamani nilikuwepo, waniita Mloka wa Mloka. Ya mwisho namaliza. Ukisikia nilikuwepo ndo nimemaliza. Kwa mara ya mwisho, kesho mje kwa mfalme, si mnapajua wote.
Buli.
Telebu, wewe ni nani?
Mimi ni kijana ninayetoka katika falme ya Ndela. Baba yangu na mama yangu wamefariki, lakini mama yangu aliniambia kuwa kama yeye atafariki, basi nije katika falme hii ya Radi ili tu nije kukutana na mfalme wa himaya hii. Yeye anaweza kunisaidia juu ya maisha yangu. Na aliniambia kuwa huyo mfalme ni rafiki mkubwa baba yako. Ndio maana muda huu niko hapa. Mimi ni mtoto wa Ndete.
Ndete? Hebu mfungueni haraka sana.
Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope.
Ila wahusu wanawake tu, wanawake wazuri, wanawake warembo, weusi wasiwe kama pua za mbwa. Ukijiona mweusi kama pua ya mbwa usije. Mfalme si mnajua hajaoa. Kwa hiyo inatakiwa uje, unaweza ukapata chochote kitu ukawa malikia. Jamani, jamani, kama mnavyonijua Mloka wa Mloka, sinaga dogo mimi. Akesho mapema akwa mfalme akutakuwa kuna maonyesho. Mwanamke yoyote unajijua, uwe mfupi mrefu, ishachuwe na kiuno kama cha nyigu, kutakuwa kuna mashindano ya mkata viuno. Ukibuka kidedea utakuwa mke wa mfalme. Kwa hiyo ndio iko hivyo jamani. Wimbo unaniangalia sana. Vipi, umependa? Kama umependa basi vizuri, na unakaribishwa. Kama unakata viuno vizuri, pekee mfalme anaweza akakufikiria kwa chochote.
Hapana,
Nimekutazama sina maana hiyo. Namaanisha tangazo lako nimelielewa. Na inawezekana na mimi nikawa mmoja wapo wa kuwatangazia wengine ambao hawapo saa hizi, wapo mashambani, wengine wameenda visimani kuchota maji, ili wafahamu kesho kuna nini katika ardhi hii.
Mwenyewe sijamaanisha unavyo maisha hivyo. Nilikuwepo. Jamani,
Kuna watu wengi wa kuweza kufanya kazi hii. Lakini kwa nini mfalme anampenda sana huyu?
Baba yako alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, na ndio maana nimekufungua pale. Baba yako kwenye ufalme wake alikuwa mzembe, hakuwa na walinzi imara, na ndio maana alidondoshwa kwenye falme yake. Taarifa ya msiba baba yako niliipata, ila kwa kufariki mama yako ndo kwanza umenifikishia wewe leo. Huyu unayemuona hapa ni malikia wangu, unatakiwa kumchukulia kama mama yako, na kuanzia hivi leo utaishi hapa nyumbani na utaishi kama kijana wangu.
Asante Mungu. Kweli Mungu wa manyani ndo Mungu wetu sie. Asante.
Ama unasemaje malkia wangu?
Sauti ya moyo wangu, mfalme wa himaya hii, kauli yako ni sheria. Nimekuelewa mume wangu.
Au unalionaje hili mtabiri wangu?
Mfalme wa himaya ya Radi, hakuna tatizo na ujio wake.
Na je, vipi kuhusu maamuzi yangu?
Maamuzi yako yako sawa sawa. Mungu akuongoze, Mungu akulinde, mfalme wa himaya hii.
Mimi nina kijana mmoja tu, huyo ndo atakaye kuwa naye na ndo atakaye kufariji. Unatakiwa kuniona kama baba yako, umenielewa?
Kijana huyo wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Mloka wa mloka wananiita. Jamani, kesho asubuhi na mapema wanawake wote wewe unajijua una kiuno kama cha nyigu, akiuno fulani laini ambacho sio kigumu, ila tu weusi kama pua za mbwa hawatakiwi. Jamani, nyinyi mnavyoonekana mna viuno kama vya nyigu, mfalme anaweza akawachukua. Hiyo sifa ya kwanza mmefaulu, lakini sifa ya pili, mfalme wanawake weusi hataki.
Sasa anifariji vipi? Au sawa, tutafarijiana. Sawa, mimi niseme tu kwanza, nawashukuru sana na Mungu awajalie. Kwako mfalme wa himaya hii ya Radi, malikia wa himaya hii ya Radi, lakini pia mtabiri wa himaya hii ya Radi. Niwaondoe mashaka, mimi ni kijana mwenye kujitambua na nitahakikisha nitaipenda ifalme, nitaishi vizuri katika himaya hii, nitajitoa. Lakini pia nawashukuru sana mlionipokea na kuniambia niwe kama baba yangu wewe, awe kama mama yangu. Lakini ningeomba mtabiri uwe kama bibi yangu, na bibi yangu mimi yeye mwenyewe katangulia muda mrefu, tukafariki muda mrefu, lakini naomba mnipokee kwa dhati. Asanteni sana.
Nadhani hapaswi kuvaa mavazi haya, anatakiwa kuvaa kama mwana wa mfalme kutokana na heshima ya kwa baba yake.
Nyie kidogo mnaonekana rangi fulani hivi. Nyie hiyo rangi yenu ndio imewabeba, mnaweza mkapata nafasi.
Jamani, msije sema eti oh, bwana sisi jamani hatupati wanaume. Haya, mfalme huyo hapo sasa. Mfalme amejitoa kwenu nyinyi wakosefu. Mshindwe nyinyi jamani, eh? Mshindwe sasa. Ui! Nilikuwepo.
Nitahakikisha kesho nakuzidi kwa kucheza mpaka mfalme anichague mimi kuwa malkia.
Unadhani itakuwa rahisi hivyo? Kila mmoja alikuwa anaisubiria hiyo nafasi. Sasa nitaonesha uwezo wa kiuno changu mpaka nihakikishe mfalme ananichagua mimi.
Mpaka sasa mke wangu hajarudi nyumbani, na kama unakumbuka, mimi toka jana nimekuacha kwenye lindo. Nilitegemea nitamkuta mke wangu nyumbani, lakini la hasha. Nazidi kujiuliza maswali mengi sana, mke wangu atakuwa ameelekea wapi?
Je, haujafikiria kitu chochote kuhusiana na yule kijana ambaye tulikutana naye ile njia ya kisimani akiwa na mke wako
Nilimfuata, lakini baada ya kumuuliza alisema ana mahusiano ya kimapenzi na mke wangu. Nilipomtisha aliniamuru niweze kuingia ndani kwake. Hawezi kuamini, nimeenda ndani sikumkuta mke wangu. Nikaamua kuondoka. Mpaka muda huu sijui mke wangu yuko wapi.
jana? Na ndio maana nikakuuliza, lakini kwa sababu umeniambia kwamba umeshafika kwake, cha msingi unatakiwa ufanye uchunguzi wa hali ya juu, lakini uwe makini sana.
Nilikuwa nimemfikiria, lakini najiuliza ni kwa nini ananiona mimi sina akili. Ni kwa nini ananiendesha kama mtoto mdogo, ala kwa ukweli wote anaofahamu kuhusiana na mke wangu. Inapaswa niendelee kumfanyia uchunguzi mpaka niweze kubaini mke wangu anamweka wapi, ama mke wangu anaishi naye wapi, ukiacha pale anakoishi yeye.
Sawa sawa.
Kijana wangu,
Naam mama.
kupata kwako kazi katika ngome ya kifalme ni kutokana na heshima nilionayo mama yako kama mtabiri katika himaya hii, lakini ukuwa na sifa za kuwa mlinzi wa mfalme. Kutokana na masharti uliopewa ulishindwa. Uliambiwa uende ukaue simba na ulete ngozi kwa mfalme, badala yake ukaenda kuua fisi ukaleta ngozi kwa mfalme. Lakini mpaka leo umekuwa mlinzi ni kutokana na heshima nilionayo katika himaya hii. Ninachokusisitiza, fanya kazi kwa juhudi, fanya kazi kwa maarifa, usije ukaenda kinyume na matakwa ya ngome ya kifalme.
Sawa mamangu, mimi nimekusikiliza na pia nimekuelewa, na ndio maana najitahidi kufanya kazi kwa uadilifu ili mradi nisije nikamkera mtukufu mfalme.
Sawa sawa. Umemwona yule kijana,
Ndiyo,
heshima aliyopewa kwa mfalme. Nilitamani kijana wangu upate heshima kama ile, lakini riziki ya mtu huwezi kuizuia. Ninachokusii, fanya kazi kwa bidii, kwa nguvu, kwa kujitoa katika himaya yetu. Ninaamini siku moja utaipata heshima kama aliyopata yule kijana.
mimi nimekuelewa, Na pia nitaenda kuimarisha ngome yetu, ngome ya Mheshimiwa Mfalme, kwa vile ambavyo nitaweza. Na pia naomba nikuahidi kitu kimoja mama yangu, siwezi nikakuangusha, kwani unajua jinsi gani ambavyo ninakupenda mama.
Sawa sawa, ndio hicho tu nilichokuitia mwanangu. Sasa unaweza ukaenda ili uende ukaimarishe ulinzi kwenye ngome ya kifalme.
Ngonja, hivi ni kwa nini unadhani mlinzi mkuu wa mfalme anahisi wewe una mahusiano ya kimapenzi na mke wake?
Ni kwa sababu siku ya kwanza aliwahi kunikuta kwenye barabara ile ya kuelekea kisimani nikiwa namsimama na mke wake kwenye mazungumzo, na siku ya pili alinikuta nyumbani kwangu yule kibaraka mwenzio nikiwa nimesimama na mke wa mlinzi mkuu wa mfalme. Hicho ndicho kilichomfanya mlinzi mkuu wa mfalme kunitilia mashaka kuwa mimi na mahusiano na mkewe. Na usiku wa juzi kuamkia jana, mlinzi mkuu wa mfalme baada ya kurudi nyumbani kwake na mke wake kumkosa na mpaka kumekucha ikiwa mke wake hajarudi nyumbani, ndipo alipochukua maamuzi ya kuja nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwangu, ndipo nikampa nafasi ya kuingia ndani kwangu akamtazame mke wake, lakini hakubahatika kumkuta. Alinipa vitisho sana na akasema siku akinikuta na mke wake atanifanya kitu ambacho hakijai kutokea katika maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa nikijua mke wake wapi alipo.
Ulikuwa unafahamu kivipi?
Kuna siku moja nilikuwa nikipita kwenye nyumba ya Kibiti.
Bure.
Terebu, nimeona kila kitu kilichoendelea pale. Kumbe wewe una mahusiano ya kimapenzi na mdogo wake mumeo. Na hata hivyo aliniomba sana iwe siri yangu.
Naomba ulichokiona pale basi kibaki kwa siri yetu.
Nafaidika nini kwenye hilo?
Kusema kweli sina cha kufaidisha chochote zaidi tu ya kukuomba unifichie siri yangu.
Ili niweze kukutunzia siri yako, kuna kitu kimoja nahitaji unisaidie.
Kitu gani?
Kuna binti anaitwa Liwale. Ni rafiki yako sana na kila siku huwaga anatembeaga naye. Mimi yule namhitaji awe mpenzi wangu.
Kama ni hilo basi liko ndani ya uwezo wangu, maana namuweza vizuri tu yule.
Na kama utaweza kunikamilishia jambo hilo, basi siri yako itabaki kudumu kwangu daima. Hata siku aliyoniona kibaraka mwenzie, yule mke wake mlinzi mkuu wa mfalme alikuwa akinijishia majibu yangu ambayo mimi nilikuwa nikimwagiza.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini usimfuate Kibiti ukamweleza kwamba amrudishe mke wa kaka yake ili tuhuma zisiendelee kuwa juu yako?
Mfalme, uliniambia nitumie fursa. Huyo hapo binti anayecheza hapo anafaa kuwa mke wangu.
Kachoka, koma.
Nilijaribu kufanya hivyo, lakini wakati naenda usiku wa jana nilipishana naye Kibiti akiwa amebeba mwili wa mtu. Kwa mazingira niliyoyaona, ule mwili wa mtu ambaye amepoteza fahamu au amekufa.
Ngonja, unataka kuniambia mke wa mlinzi mkuu amekufa?
Hapana, sina uhakika kwa hilo.
Haina haja ya kuficha ukweli huu. Mfate mlinzi mkuu na umweleze kwamba Kibiti ndo anafanya yote haya.
Hapana, kabla sijaenda kwa mlinzi mkuu wa mfalme, nitaenda kwanza kwa Kibiti ili nikamwelekeze ukweli wote ambao mimi naufahamu.
Wazo lako ni sahihi.
Kaka, bado hujaona tu?
Nimeshaona. Subiri wa mwisho. Subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, subiri. Naomba urudie. Rudie tena. Piga. Zambe na zambe, tokoli na tokoli. Anafaa kuwa malkia.
Sawa.
Ndupe, huyu ndo kijana wangu niliyekuambia. Kimbuga, huyu ni Ndupe, ni mtoto wa marehemu Mfalme Ndete kutoka falme ya Chonga. Utakuwepo naye hapa nyumbani, umchukulie kama kaka yako, na ndio maana mmevaa mavazi yanayofanana. Wote nyinyi ni wanangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Ni furaha kubwa kwangu kwa kupata ndugu, maana nilikuwa peke yangu.
Ndupe, kwa muda huu tutaongozana pamoja kwenda mashambani kwangu, nikakuonyeshe mashamba yangu ya minazi pamoja na ya mikorosho.
Samahani mume wangu, nami nilikuwa naomba ruksa yako ili nielekee kwenye shamba la michikichi kwa ajili ya kugema mafuta ya mawese.
Sawa, lakini sio kwenda peke yako, inabidi uende na ulinzi.
Nalijua hilo. Kama hutojali, nilikuwa naomba niende na Rufiji.
Sawa, twendeni.
Sawa, mfalume wa himaya hii, uko imara sana kwenye ulinzi, unajilinda lakini pia unamlinda na malkia. Mdogo wangu, tuondoke.
Inaonekana ningechelewa kidogo tu nisingekukuta. Buli.
Telebu. Ah, karibu.
Asante. Mara kadhaa kaka yako ananishtumu mimi kuwa na mahusiano na mke wake. Kwa nini mimi?
Sasa hapo kwa nini mimi vipi hapo? Mimi ananihusu nini? Ha? Wewe na kaka yangu ndo mnahusiana huko. Ha? Sasa hapo mimi ananihusu nini? Maswali yao nenda kamuulize kaka yangu. Nenda kwake kaongee naye. Mwambie kwa nini mimi? Lalamika hapo. Kwa nini mimi? Je, umenielewa? Sasa unakuja nyumbani kwangu unakuja bora nilivyokukuta kwa hiyo maneno yenyewe kama hayo. Mimi ananihusu nini sasa?
Nimekuja kukuuliza wewe nikiwa na maana. Najua kila kitu kinachoendelea baina yako wewe na mke wa kaka yako Ikwiriri.
Binti yangu, hata kama hujachaguliwa kuwa mke wa mfalme, usiwe mnyonge wala sikumwagike michozi kama hiyo. Na imani ipo siku utakuwa malikia. Najua hizo ndoto zako mwanangu.
Kinachoniuma mimi baba, nimecheza kwa juhudi kupita wenzangu, lakini kwa nini sijachaguliwa mimi, amechaguliwa mtu mwingine?
Mwanangu, riziki ya mtu anapanga Mungu. Akipanga kapanga, haiwezi kupotea.
Ndio ishapotea hivyo baba, maana nimecheza vizuri kuliko wote, na imani sio kwa matakwa ya mfalme, ni yule mlinzi wake ndo aliyemchagulia yule binti. Maana kipindi tunacheza pale alimsogelea na akamnong'oneza kitu, kwa hiyo itakuwa ndio sababu alimshawishi kumchagua yule binti.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ingia ndani, nenda kapumzike, nitalifanyia kazi.
Hebu hapo hapo unapojua wewe. Haya, unajua nini mwenzetu? Ha? Kipi unachojua wewe?
Baada ya kushuhudia kuwa una mahusiano na mke wa kaka yako, mke wa kaka yako aliniomba siri hii ibaki kuwa kwangu, na mimi nikamuomba anisaidie kitu ili niweze kumtunzia siri yake. Kuna mwanamke namhitaji ambaye ni rafiki yake, na siku aliyoletea majibu juu ya ombi langu aliniaga kuwa siku hiyo atakuja kulala kwako. Na usiku wa juzi kuamkia jana hakurudi nyumbani kwake. Mumewe alikuja kwangu, aliniuliza kuhusiana na mkewe, ndipo nilipogundua kuwa tokea vile hajarudi nyumbani kwake.
Hapo nimegundua.
Vipi baba, mbona umesimamisha msafara?
Kuna kitu nimekisahau, ni cha muhimu sana na ni lazima nitembee nacho.
Kitu gani hicho?
Tasbihi. Ila kwa uzembe wako siwezi kukuagiza wewe, najua utachelewa. Ndupe, nenda nyumbani moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Kwenye kitu utakuta tasbihi, ichukue uilete hapa haraka.
Sawa mfalme, baba mlezi wa sasa hivi unaendelea mie mwanao na kwenda haraka sana na wahi kurudi.
Sasa hivi ndiyo nimegundua kwamba wewe hauko sawa. Unanitafuta nini wewe? Ha? Unanitafuta nini? Unatafuta rohoni? Unakitafuta kijiba cha roho? Si ndio? Eti wewe umeshadadia kabisa, bora nilivyokukuta uje kunielezea ujinga kama huo. Wewe uko sawa wewe? Ha? Unajielewa kweli wewe? Wewe usije nyumbani mwa watu kama una mambo ya kuongea. Ha? Sio uje kutafuta tafuta watu kwa nguvu. Acha uchizi wewe. Haya, wewe mwenzetu una uhakika gani? Una uhakika gani?
Jana usiku wakati nakuja kwako kuja kukueleza haya, nilikuona ukiwa umebeba mkeka, na ule mkeka una ishara kuwa umebeba mwili wa mtu. Hivyo basi, mtoe huyo mwanamke arudi nyumbani kwake.
Zambi na zambi, tokoli na tokoli. Kiukweli napenda kujulishe kitu kimoja. Sina budi kusema kuwa wewe ndo unakwenda kuwa malkia wangu, kwa sababu una sura nzuri, una rangi nzuri na una kiuno kizuri, yaani una kiuno nyigu. Kiukweli umecheza vizuri sana, lakini kabla sijakwenda kukuapisha, naomba nijue wewe ni koo ya nani?
Mimi ni koo ya Kibeku.
Koo ya Kibeku. Na mbona Kibeku na mke wake sijaona kwenye ngoma?
Wameenda shambani, mimi nimekuja kwa ajili ya mashindano.
Dada, au wewe unasemaje juu ya chaguo langu?
Macho yako ndio yanayoweza kukuonyesha kitu ambacho kitaenda kukupa furaha na amani ya moyo wako. Siwezi kupinga chaguo lako.
Binti, umechaguliwa.
Nashukuru kwa kuchaguliwa.
Basi naomba kitu kimoja, wazazi wako wakitoka shamba, naomba uje nao.
Sawa, nitafanya hivyo, mfalme wa himaya yetu.
Kwa sasa ninakuruhusu, unaweza kwenda.
Mbona kama una wasiwasi? Nini tatizo?
Hapana, hapana mfalme, sina shida yoyote, niko sawa. Mbona mimi niko sawa tu. Niko sawa baba.
Tuongoze msafara.
Epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia.
Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope. Ndope, ndope, ndope.
Ndope msema kweli oh, oh, oh.
Hakuna haja kuchukiana kwa sababu wewe umekosa na mimi nimekosa.
Lakini pale kuna upendeleo umetendeka, kwa sababu mimi nimecheza vizuri kupita hata huyo Ndimu, lakini mfalme kamchagua Ndimu.
Ndugu yangu, Ndimu kacheza, Ndimu kachachuka, ana haki ya kuchaguliwa kuwa malkia kwenye ngome ya kifalme.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini vipi kuhusiana na Kibole? Maana Kibole ana mahusiano ya kimapenzi na Ndimu.
Alafu Ndimu kaenda kucheza kwa mfalme ili achaguliwe kuwa malkia. Na kweli kachaguliwa. Hivi Kibole atalipokeaje hili?
Itabidi tu akubali ndugu yangu, maana ndio ishatokea. Mfalme ndo kashamchagua Ndimu. Tunapinga sisi nani? Mimi ngoja nikuache. Niende zangu porini nikatafute kuni, maana nyumbani hakuna kuni hata kidogo. Asije mama akarudi akanigombeza. Kwa heri.
Hili lote ni shamba langu huku kote huku. Na imekuwa bahati nzuri umekuja wakati korosho zishakomaa. Kichwa kinaniuma sana.
Pole sana.
Nadhani itakuwa ni jua. Ikibidi sasa hivi turudi nyumbani ili tukapumzike. Huko kwenye shamba la minazi nitakupeleka kwa wakati mwingine.
Sawa, nimekuelewa mfalme. Kama kichwa kinakuuma, turudi tu, usije ukaanguka hapa.
Samahani baba yangu, kama wewe ulikuwa unaelekea nyumbani, nilikuwa naomba mimi na kaka tuweze kwenda mtoni kwa sababu ya kwenda kuoga.
Sawa, ila kunahitajika umakini sana huko mnapokwenda, na msiende peke yenu. Ongozana nao hawa.
Kauli yako ni sheria kwangu. Sawa mfalme.
Sisi turudi nyumbani.
Si sawa. Hicho unachotaka kukifanya si sawa hata kidogo.
Unajua katika maisha ukipanga kufanya jambo unatakiwa usiogope kufanya. Wacha mimi nifanye. Ngoja niende kwa mfalme Kidodombi.
Kinega. Kinega. Ya nini kumfanyia mtu ubaya ingali yeye hajakufanyia ubaya?
Vipi mke wangu? Mbona uko hapa sasa hivi? Na umeniaga unaenda kwenye shamba la michikichi. Na mbona unalia?
Mume wangu, yani leo alichotaka kunifanyia yule kijana mgeni tuliyempokea, sijui hata uso wangu ningeuweka wapi.
Kijana mgeni? Unamaanisha Ndupe?
Ndiyo.
Ametaka kukufanya nini?
Alitaka kunibaka. Asingekuwepo Rufiji angekuwa ashanibaka. Lakini Rufiji alitumia nguvu nyingi sana kunilinda mimi.
Hii inawezekana vipi? Hebu ngoja. Rufiji, una ukweli gani ambao unaufahamu juu ya mke wangu kutaka kubakwa?
Sema kweli. Usiogope. Mwambie ukweli wote. Kama Ndupe alitaka kunibaka na wewe ndio ulinisaidia.
Mfalme, ni kweli kile ambacho anakiongea Malkia, na nilikuwa nikilifahamu hilo, lakini nilikuwa nahofia kukwambia mfalme, kwa sababu ningeweza kugombanisha.
Ikwilili.
Kinachohitajika sasa hivi, nendeni njia ya kwenda shambani kwangu, shamba la mikorosho. Kachimbeni shimo kubwa kiasi kwamba mtu anaweza kuzama, alafu wekeni miti membamba juu na mfukie vizuri ama mzibe vizuri juu pasi na kujulikana kama ni shimo. Nitamtuma aelekee huko. Atakapokuja tu akiingia ndani ya hilo shimo, basi mnatakiwa kumfukia.
Kibole, unatumia nguvu kubwa sana kwenye kulima na kupanda mazao. Wenzako mazao hayo hayo wanachukua kwenda kutumia kwao kwa faida yao.
Mbona sikuelewi? Umekuja na mafumbo, unamaanisha nini?
Nachomaanisha ni kwamba umetumia muda mrefu sana kuimarisha penzi lako kati yako wewe na Ndimu. Lakini wakati huo huo mfalme anatumia kauli yake ili kuwaitisha wanawake kwenda kucheza ngoma kwake, na mshindi kati yao ili aje kuwa malkia, na mpenzi wako Ndimu ndio alaibuka kuwa mshindi na mfalme amemchagua kuwa malkia.
Unasemaje? Hebu
Kibole, Kibole, nenda huko lakini usinitaje kama mimi ndo nimekwambia.
Unapowaona wanandoa wanasalitiana, wewe usitie neno lolote lile, hata kama uliwashuhudia kwa macho yako.
Mbona kama una wasiwasi? Nini tatizo?
Hapana, hapana mfalme, sina shida yoyote.
Kaka, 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 mbona umekaa hapa kama una dimbwi la mawazo? Kuna shida kwani?
Nimemkumbuka mama yangu. Mama yangu amefariki, baba yangu amefariki, lakini kuna shilingi alinipa. Kuna wakati najaribu kujiuliza alikuwa na malengo gani ya kunipa ile shilingi, kwa sababu kila alichoniambia katika shilingi ile ndicho nachokiona mbele ya macho yangu.
Pole sana. Basi twende tukaoge, naamini ukishaoga mawazo yatapungua.
Sikia, mimi siwezi kwenda kuoga kwa sababu sijui kuogelea. We kama unataka kuogelea, nenda kaoge.
Hapana, kama wewe huwezi kuoga, twende nyumbani tu.
Unaonekana unanipenda sana,
Nakupenda sana.
na mimi nakupenda sana mdogo wangu. Haya, tuondoke nyumbani basi.
Ni kwa nini umeamua kufanya maamuzi hayo hali ya kuwa unajua mimi na wewe tuna mahusiano na wazazi wako na wazazi wangu wanajua hilo, na kiapo chetu ni kufunga ndoa. Sasa inakuwaje?
Sikufanya hivyo ili niwe mke wa mfalme. Lengo langu ni kuonyesha uwezo kwamba najua kucheza kuliko wanawake wote hapa kwenye hii himaya.
Hivi una akili wewe? Unajielewa? Hauoni wewe uwezo wako umemshawishi mfalme kukuchagua kuwa malkia?
Mimi nakupenda sana wewe na siko tayari kuolewa na mfalme. Kama unavyojua mimi na wewe tuna ahadi nyingi sana. Wakati ananiambia nilikubali tu ili kumridhisha, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nilienda kuonyesha uwezo wangu kama najua kucheza kuliko wanawake wengine hapo kwenye hii himaya. Siwezi kukubali kuvunja ahadi yetu.
Kimbuga,
Naam baba.
nenda ndani ukapumzike.
Sawa.
Ndupe, wewe inahitaji kukuagiza kidogo. Nina imani kwamba njia tulioipita kuendea shamba itakuwa unaifahamu.
Ndiyo.
Nahitaji uende kule shamba, kuna vijakazi wangu ambao nimewatuma kazi, lakini mpaka sasa hivi hawajaleta marejesho. Nenda kawaangalia utendaji wao wa kazi, kisha uniletee majibu hapa.
Sawa mfalme. Sawa baba. Sawa mlezi. Naenda.
Mfalme, hivyo ni hatari kuongoza shamba peke yake?
Wewe unamfahamu alipotoka yule?
Ndiyo mfalme.
Sasa ulijiuliza kwamba amevuka misitu mingapi mpaka anafika hapa na yupo salama?
Ni mingi mno.
Fanya kazi yako kunilinda mimi.
Sawa mfalme.
Mbona umesimamisha msafara, mwana wa mfalme?
Sikutegemea kukiona wala kukisikia kile kilichotokea pale.
Mimi nilitegemea kwa sababu nayatambua mahusiano yao, na ndio maana hata mfalme pindi anamchagua nilionyesha kuchukizwa. Hata mimi najua kucheza kuliko yeye, na kama itakupendeza jaribu kuongea na mfalme anichague mimi. Nina imani naweza kumridhisha kuliko yule.
Unakielewa unachokiongea? Yaani mimi nikadhani nikikuelezea juu ya kile ambacho nimekutana nacho tutakaa unishauri chochote. Yaani kumbe na wewe unaletea vya kwako, yaani tukae tujadiliane vitu vya kwako wewe tena.
Sidhani kama kuna cha kukijadili zaidi ya kukuhakikishia kwamba wale ni wapenzi, na hakuna isiyojua katika hii himaya. Kwa jinsi wanavyopendana, sidhani kama wataachana.
Siwezi kulifumbia macho hili swala, ni lazima nimfikishie mfalme.
Taarifa mfalme.
Nikusikilize.
Mfalme, najisikia vibaya sana ukiwa unazungumziwa vibaya. Tena wanayekuzungumza vibaya ni watu katika himaya yako. Wewe unamvuta kuwa karibu yako sana na unamfanya kuwa rafiki. Tena unampa kazi ya kupiga mbiu awaite watu kwenye ngoma yako. Inauma sana.
Unamaanisha Mloka anazungumzia vibaya mimi?
Ndiyo mfalme. Tena anazungumza kinywa chako kinanuka kama kinyesi cha tembo kibichi.
Zambe ni zembe, tokoli na tokoli. Sikiliza, mwambie Mloka namwita sasa hivi.
Sawa mfalme.
Eti kinywa changu kinanuka?
Hapana mfalme, hakinuki, kipo sawa.
Hakinuki kabisa.
Kipo sawa mfalme.
Najua utakuwa umepata taarifa
Nilikuwepo katika ngoma, nimemshuhudia shemeji katika yale mashindano na ameibuka kuwa mshindi. Sasa ninachojiuliza ni kwa nini ameenda kushiriki mashindano ingali ya kuwa anajua kuwa na mpenzi. Labda nikuulize kaka, ni kitu gani amekosa kwako mpaka anaenda kushiriki yale mashindano?
Kwani wewe kweli ni mdogo wangu wa damu?
Swali hilo nikuulize wewe, maana wewe ndio umetangulia kuliona jua. Ninachokifahamu mimi, wewe ni kakaangu, baba mmoja mama mmoja. Sijajua unamaanisha nini kuniuliza hivi.
Taarifa mimi nilizipata, na baada ya kupata taarifa nilienda moja kwa moja kwa Ndimu. Katika mazungumzo kati ya mimi na Ndimu alitokea mdogo wake mfalme, ila inanipa hofu, sijui nini kitatokea kutokana na mazungumzo aliyosikia, na sababu ya kukuuliza swali kwamba wewe ni mdogo wangu wa damu. Mimi taarifa nilipewa na watu baki, hali ya kuwa wewe mdogo wangu ulikuwa eneo la tukio, ulishindwa nini kuja na kunipa hizo taarifa? Na ndio maana nikakuuliza wewe ni mdogo wangu wa damu.
Niseme tu kaka, nakiri nimekosea, nisamehe kwa hilo. Lakini ni maneno gani mliokuwa mkiongea mpaka yanakupa hofu juu ya ndugu yake na mfalme?
Tulikuwa tunaongelea hili, lakini alikuta Ndimu akitamka hayuko tayari kuolewa na mfalme na bado yupo kwenye msimamo wake wa kuolewa na mimi.
Basi sawa, kwa wakati huu nenda ndani ukapumzike.
Mwana mfalme, karibu.
Asante.
Mbona uko mbali? Sogea, njoo. Karibu.
Ah, sawa bibi.
Buli.
Buli, buli, buli.
Unasema telebu. Na maana mfalme hajakufundisha.
Ah, unajua sijakalili bado, ndio maana nimeshindwa kuelewa kwa haraka.
Sasa nilikuwa nimeandaa chakula. Naangalia hivi naona kijana wa mfalme anapita. Nikasema hata ngoja nimuite tuje tupate yote riziki. Karibu mwanangu tupate riziki.
Kupata riziki hapana. Nashukuru kwa kunikaribisha chakula. Asante.
Hapana bwana, usifanye hivyo. Mimi ni mtabiri wa himaya hii. Usiwe na wasiwasi na mimi. Na pale kwenye kikao ulisema mimi kama bibi yako. Sasa bibi yako nakukaribisha chakula.
Ndio maana nasema labda kwa wakati mwingine, kwa sababu mfalme ameniagiza, ameniambia niende kule kwenye shamba lake la mikorosho. Kuna vijakazi wake amewatuma, lakini wanachelewa kuleta majibu. Kwa hiyo mimi nakwenda kuwaangalia hao vijakazi waliokuwa huko.
Mimi sijaridhika. Na kuhusu mfalme usiwe na wasiwasi. Mimi na mfalme tumetoka mbali na tunaheshimiana sana. Akijua tu kwamba ulikuwa kwangu, hakutakuwa na wasiwasi. Twende kijana wangu tukapate riziki.
Bibi kanikaribisha mara tatu. Mama aliniambia mara tatu.
Usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu.
Wasiwasi ndo akili. Kila nikifikiria, nikiwaza hapa, Ngonja ananichanganya akili sana. Si ataenda kusema kwa kaka kama kaliona tukio hili. Huu mchezo wa kuwaiana huu kuna umuhimu mkubwa wa kwenda kuhamisha ule mwili. Hata akisema akienda pale nilipofikia aliponiona anakuta hakuna kitu. Sasa nimeshawishika nini mimi? Kwa nini nimefanya hivi? Je, wanaimaya wakilisikia hili na ikifika kwa mfalme mimi si nitapewa adhabu mpaka kufa? Hapana, hapana. Hii kama nyoka koboko hii, kuwaiana, usipoweka chungu kichwani cha uji na kugonga wewe. Na nikifanikiwa tu kuhamisha ule mwili, naenda kumziba mdomo Ngonja. Ngoja niondoke.
Mloka, taarifa.
Taifa gani na kutoka kwa nani?
Taarifa kutoka kwa mfalme. Ameniagiza anakuita haraka sana sasa hivi.
Huyu jamaa kile huyu. Mimi najua tu mfalme Kidudombi akiniita mimi Mloka wa Mloka, lazima kuna kazi. Hawezi, mimi namjua huyu mfalme hawezi kufanya jambo lake lolote pasipo mimi kuwepo. Muda wote ananifikiria mimi, sijui je mpindue. Ila nilikuwa nende zangu kuvua. Sio huu mzigo. Asema kwa kuwa ameita mfalme Adodombi, inabidi tuende. Mzee kitumbo tumbo. Twenzetu.
Mloka, tuheshimiane. Mimi sio kitumbotumbo. Mimi naitwa Kinega. Siku nyingine nitakuwa sikuletei mipango mingine.
Basi baba, ndio unakuaga mkorofi. Basi twenzetu.
Hapana. Hauwezi kwenda na mimi kwa sababu unaitwa ni wewe. Mimi nimegawa taarifa tu kuja kukuita wewe.
Afu nikwambie kitu kimoja Wewe utakuja kufa maskini. Wasemaga ng'ombe maskini azai, na kweli azai hilo tumbo. Wewe inatakiwa twende wote. Ili wewe tukifika pale, mfalme anaweza akanipa akaambia bwana Mloka, wewe inatakiwa uwe mshauri wangu mkuu. Akaa hapa afu wewe naye nakuita naye tena wewe kwa mshauri wangu wewe. Wewe utaki kuwa kunguni wangu? Eti kunguni utajua wewe. Twende, fursa hizi zingine si za kuchezea.
Sawa Mloka, nimekuelewa. Ila tutakapofika kule mimi nitaishia nje kwa sababu unaitwa ni wewe. Utakapotoka ndani ukigewa kazi natakiwa na mimi uje kunipa. Ila nakushauri kitu. Utakapofika kwa mfalme jitahidi sana kuziba kinywa chako ili hiyo harufu yako ya pombe ambayo mimi nimeipata isifikie mfalme, kwa sababu mfalme anakuamini sana, asije akakutoa akili.
Ushaanza na kazi yako ya kuwa mshauri wangu. Tayari ashanishauri hapa eti nizibe kinywa. Afu kweli baba ninanuka. Kwa hiyo nizibe mdomo. Ama shida, ama shida. Azambi na zambi, achokoli anachokoli, tulikuwepo.
Asante Malikia. Ah, eti Malikia. Asante mtabiri. Unajua kwa nini nimekuita Malikia? Kwanza umepika chakula kizuri sana, kimenivutia. Lakini la pili, najiona mimi kama mfalme, alafu niko na malikia wangu kibonge. Utani tu bibi, nilikwambia kuwa sina mama, sina baba. Bibi yangu nilimpoteza miaka mingi sana, kwa hiyo bado nakuona kama bibi yangu, ndio maana nakutania.
Sawa sawa. Mimi pia nashukuru sana mwana wa mfalme leo kukaribia katika mji wangu na kupata riziki kwa pamoja. Usisite siku nyingine ukiwa unapita pita hapa, mimi hapa ndo naishi. Kwa hiyo karibu sana.
Kwa sababu nilikuona kwa mfalme na mfalme akanitambulisha kuwa wewe ni mtabiri wake. Kama mfalme anakuamini, kwa nini mimi nisikuamini kula chakula cha kwako? Ila nikuahidi kitu, na mimi nitakuletea zawadi yangu siku moja. Maana yake pia na mimi ni mwindaji, naweza siku nikakuindia mbawala ama ndezi au nungunungu na kutafutia kipande kidogodogo na kuletea bibi yangu.
Tashukuru sana.
Mimi nisichelewe, maana yake tena nataka nielekee huko shamba.
Sawa sawa, nikutakie safari njema, uende salama na urudi salama.
Aya, hiyo pilipili utamalizia mwenyewe.
Kijana mstaarabu sana na pia ni mcheshi sana.
Ni muda mrefu sana tumeshakaa hapa. Sijajua kama mfalme tayari atakuwa ameshamtuma au bado.
Nadhani atakuwa ameshamtuma, kwa maana najua sana vizuri kazi zetu. Waga tukilenga hatukosi. Kwa tuwe na subira.
Basi sawa, tusubiri.
Lakini mimi nina jambo moja nahitaji uweze kunisaidia Bwana Rufiji. Kama tunaweza tukamaliza majukumu ya mfalme aliyotupatia, nahitaji nikuachie lindo uweze kumlinda mfalme na mimi niweze kurudi nyumbani kwangu, kwa maana bado akili yangu haiko sawa juu ya mke wangu. Nafikiria sana na najiuliza analala wapi, anamka wapi.
Ikwiriri ndugu yangu, rafiki yangu, mara ngapi nimeshakusaidia? Nimeshakaa lindoni mara ngapi? Kuhusu jambo hilo usiwe na wasiwasi. Lakini kuna kitu ambacho mimi bado kinanipa wasiwasi, kinanipa mashaka. Hivi hujafikiria mara mbili mbili kuhusiana na yule kijana? Mimi ninachodhani ni kwamba yule kijana atakuwa na ukweli wote kuhusiana na mke wako. Cha umuhimu unatakiwa umkamate, umweke chini, umuulize kuhusiana na mke wako, atakwambia kila kitu na imani anajua ukweli wote.
Sawa. Anapita.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake.